Ya kuonekana kwa umuhimu wa kumbukumbu kwa taarifa zinazoripotiwa na vyombo vya habari hapa nchini, kampuni ya Push Observer imeweka teknolojia mpya ya usambazaji wa taarifa za habari itakayosaidia sekta zote nchini kupata taarifa mbalimbali zilizorushwa kwenye vyombo vya habari. Tupate taarifa kamili.
Teknolojia hii ya usambazaji wa kisasa, Watanzania wataweza kupata taarifa muhimu na mpya kwa masaa 24 kwa wiki, na hili limekuja baada ya teknolojia ya uchunguzi wa vyombo vya habari vya hapa nchini kubadilika sana kwa miaka ya hivi karibuni. Rashid Shamte ni mkuu wa mikakati wa Six Telecom, amesema huduma hii ya kusambaza taarifa imekuwa ya kisasa, rahisi na yenye ubora wa hali ya juu kutokana na uwekezaji wetu katika teknolojia, na hivyo Watanzania watanufaika kama anavyofafanua.
Imewezesha sasa ule ability ya kukwenda na kukagua media vizuri na vema zaidi. Tumefanya investment kwenye platform, tumepartner na Wajerumani ambao wao wako mbele sana kwa kuweza kucontrol media yao na kujua what is in the media, na sasa hivi ndio tumewaalika hapa wateja wetu waje wapate training, wajue jinsi ya kutumia hivi vyombo vipya ili watu waweze kufanya analysis na studies kuhusu sera na media na mipango and so forth kirahisi zaidi.
Naye mkurugenzi mtendaji wa Push Mobile Fred Manento amesema Watanzania wanahitaji kuona habari zilizopita kwa muda na wakati wowote wanapozihitaji, hivyo teknolojia hii inaweza kuongeza uwezo wa wananchi katika kuleta maendeleo.
Kazi kubwa sana ya kufikia vyombo vya habari vilivyoko kila mahali hapa Tanzania. Kama walivyosema, ukiangalia takwimu za TCRA kuna vyombo zaidi ya 120 na kitu ambavyo viko registered. Kwa hiyo kuvicapture vyote katika zoni zote ilikuwa ni kazi kubwa. Tumefanya investment kubwa sana ya kufunga base station, kuweka minara kwenye mikoa mbalimbali, kuhakikisha kwamba tuna tap kwenye signals zote. Kwa hiyo ilikuwa ni changamoto kubwa, na hilo zoezi tulifanya kwa siku moja. Ni kazi ambayo imefanyika kwa muda wa miaka 3 ambayo tumekuwa tukirun kampuni hii, na tuko very happy sasa hivi kusema kwamba tuna capture kila mahali.
Kampuni ya Push Observer ilianzishwa mwaka 2010 ikiwa na lengo la kutunza kumbukumbu za vyombo vya habari ili kuziwezesha sekta za hapa nchini na Watanzania kwa ujumla kuweza kupata taarifa zilizopita kwa urahisi na haraka zaidi. Temaruge Kasuga, Azam TV, Dar es Salaam.